Ndugu zangu ambao mnanitazama katika hichi kituo chetu cha Kenyan Media, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Sijui ni mimi peke yangu ninaona kwamba William Ruto anataka kuvuruga Kenya, avuruge Kenya kabisa, ndiposa aweze kuahirisha uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027, mwaka kesho, kwa sababu the kind of goonism ambayo viongozi wa serikali hii wameweza kuinvest, wameweza kuanzisha, trust me, tunaenda pabaya, tunaenda pabaya. Morara Kebaso ameweza kuandika kuonya serikali kuhusiana na majambazi ambao serikali inazidi kusponsor. Morara Kebaso akaandika hivi: "Goons will become gangs." Hawa goons ambao wanatembea na mishale, mikuki, visu, mapanga, ambao wanapewa pesa kuenda kuharibu mikutano ya viongozi wa upinzani, watakuja kuambulia kukuwa wahuni wakubwa ambao watakuwa wanasimamisha mwananchi kwa barabara na kuambia leta pesa, usipoleta pesa utagongwa panga. Sasa Morara akasema hivi, "Goons will become gangs, gangs will become rebel armies controlling regions of Kenya. We should urgently remove politics from national security or else there will be no place to run to." Let me tell you, Murkomen akiambiwa kwamba kuna majambazi Kenya, wahuni ambao wanashambulia viongozi wa upinzani, anasema kwamba those are stage managed events. Hawa wahuni kesho watakuwa wanashambulia mabenki, kesho watakuwa wanasimamisha msafara wa viongozi, na Kenya yetu itakuwa inaungua. Kisumu, wahuni ambao walitumwa kushambulia Sifuna kanisani, imagine kanisani na James Orengo, wananchi walichoma pikipiki zao wakawafukuza. Linda Mwananchi, timu ya Linda Mwananchi ikiongozwa naye Carol Omondi, Anthony Kibagendi, Alpha, viongozi wengine kama vile Irungu Kang'ata walikuwa upande wa Nyahururu. Imagine serikali na sponsor wahuni mpaka wanaenda kanisani kwenda kurusha mawe kwenye paa rufu ya kanisa, eti wanafukuza viongozi wa upinzani. Hapa ndipo tumefika. I'm just asking. Yaani mpaka watu ambao wako kanisani hawawezi wakaabudu kwa amani. Mahala ambapo Kenya inaelekea si kuzuri, iwapo watu wanafuatwa mpaka kanisani. Where we are heading sio kuzuri completely, whether you like it or not. Sasa wahuni vile vile walishambulia mikutano ya viongozi wa Linda Mwananchi. Dereva wa Kang'ata akapigwa risasi kifuani, yuko hospitalini. Wananchi wameumizwa kwenye mrengo ama kwenye mkutano wa Linda Mwananchi, wako hospitalini. Alafu bodyguards wa viongozi hawa akina Carol Omondi, Anthony Kibagendi, kina Irungu Kang'ata wakapata wakashika guni mmoja mwenye alikuwa anaharibu mikutano na kushambulia magari ya viongozi hawa. Huyu guni amepigwa kofi moja, sasa hivi analia kama ndama. Nee! Wacha nikuambie hivi mtazamaji wangu, hii serikali ya Mheshimiwa Ruto aidha inataka kuleta mazingira mabaya, inataka kuleta wahuni Kenya wa postpone uchaguzi wa mwaka kesho, wala hivi, na utakuja kuniambia papa hapa, because You cannot tell me that they have no such intentions. Kipindi ambapo wahuni wanalipwa na viongozi ambao wako serikalini waende kuharibu vitu vya viongozi wengine. You cannot tell me that these government leaders are not contemplating such kind of acts. Angalia kama hapa ama sikiliza hapa nikuwekee hiyo audio. Viongozi Carol Omondi anasema hivi. Naomba uweze kumsikiliza Carol Omondi anasema hivi.
Were hired to go and attack the church and disrupt
Sikiliza kidogo kidogo kidogo. Haya.
And Senator Edwin Sifuna of Nairobi. There were clear attempts to disrupt that function where state-sponsored goons were hired to go and attack the church and disrupt the function. We thank the people of Kisumu for responding very decisively and making sure that that attempt was thwarted and the function proceeded as was planned. But it is quite unfortunate that this kakistocratic government of Ruto is now so intolerant that they are investing in taking advantage of unemployed youth to even attack places of worship, as we witnessed also in All Saints Cathedral recently in Nairobi. The second function was here in Nyahururu, where we had a church service at AIPCA Church. Again, there we were attacked. Hooligans with crude weapons were hired. They came and pelted the church with stones. After that, we proceeded to the town center for our rally, where again, the hooligans hired goons together with police officers again attacked our peaceful rally. As we stand here, one of the drivers to His Excellency Irungu Kang'ata, Mr. Gitari, is in hospital. He was shot on the chest, and we will give the media the pictures from the surgery. A bullet is lodged on his chest. We are trying to ascertain whether it is a live bullet or a rubber bullet, but the medical doctors are attending to him now as we speak. Amongst us here, several MPs were hurt. Honorable Kimilu has had first aid administered on him. Honorable Oundo has had first aid administered on him. And Governor Kang'ata, who is just recovering from an injury, has also been hurt. We thank the people of Nyahururu, especially the young men who repelled the attackers and who have held on. And we are returning to the venue to continue with our rally. We are actually going back to the venue now to continue and finish our rally. I think the government should know that it is now time for change. No amount of threat will stop a change whose time has come. We went through this with the late Raila Amolo Odinga. We went through this with the late Ken Matiba. We went through this with Rubia. We went through this with so many, many heroes, and we will not be deterred. It is our time to take the fight forward, and no amount of intimidation shall slow us down. As Linda Mwananchi, as the broader opposition, we want to assure Kenyans that we are ready for the tough battles ahead. Thank you.
Watazamaji wangu, hii ndiyo Kenya ambayo tuko. Mahala ambapo wahuni wanapewa pesa na serikali. Mahala ambapo wahuni wanalipwa na serikali kwenda kuharibu mikutano ya viongozi wa upinzani. Mahala ambapo wahuni wanaenda kuharibu na kurusha mawe kanisani. Mahala ambapo mpaka dereva wa gavana anashambuliwa na kuumizwa. Hili ni taifa letu la Kenya kweli?
Last week we were in Kisii at a market called Keumbu. We were rained on stones.
Hiyo ni Irungu.
Today we came here to Ol Kalou and also in Nyahururu town. We were first stoned while in church, AIPCA. My vehicle was blocked. It was also confiscated by goons. My driver was injured by police. There was a shooting incident where he was shot. He is currently in hospital. He has a A bullet lodged in his chest. We had to ascertain whether it's a live bullet or a rubber bullet, and he is completely immobilized. It's very unfortunate. We came here in peace. We don't carry anything. We are only talking. We are only discussing. But it's so inhumane that what we get in return is being stoned. And therefore, as we want to urge Kenyans, our movement is a peaceful movement. We don't believe in chaos. We don't believe in fights. Thank you so much. We will soldier on because we don't have an alternative. We're only expressing ourselves, nothing else. Thank you.
Huyo ni Irungu Kang'ata anazungumza tu kwa upole. Irungu Kang'ata huwa hana maneno mengi, lakini jinsi ambavyo serikali inaharibu mikutano ya opposition ndio inanishangaza. Ni kitu gani ambacho Mheshimiwa Ruto anaogopa basi kutoka kwa viongozi hawa wa upinzani, kama analipa wahuni waende kushambulia? And let me tell you as I wind up, jambazi yeyote mwenye atapatikana, I'm talking to Kenyans, jambazi yeyote mwenye atapatikana mwenye anarusha mawe kuelekea kwa viongozi wa upinzani, shika yeye, finya yeye sehemu zake za siri, hata kata kabisa, kata, kwa sababu huyo mtu hana maana yoyote Kenya. Hawezi akakuwa na sehemu za siri alafu anaenda kukaa jambazi. Kata kabisa, kata. Ni kitu gani ambacho William Ruto anaogopa? Tusemezane ukweli. Ni kitu gani ambacho William Ruto anaogopa? Nikimalizia.
That our government, unfortunate that our government, government of Kenya Kwanza, has now reduced into a gangster government. You saw what they did to us in Kisii, Keumbu, where the police were clearly shown on video throwing stones and acting alongside the goons. Today now is another incident where the police in cahoot with the goons have attacked our rally using live bullets. They have injured the driver of Honorable Kang'ata and also one of the people who are with one of our supporters. All the two are in hospital now. I think this is very unfortunate, and the IG, the Inspector General of Police, should tell us whether he's in charge or he has left leadership of police to the goons. Because we cannot have incidences back to back like this and the police is doing nothing. We saw it happen in Keumbu. We have seen it today where police, some in plain clothes, others even in police attire, are participating in attacking our rallies. What is it that William Ruto fears about Linda Mwananchi? What is he fearing about? Because nearly all our rallies, we have been threatened, we have been attacked, we have been shot at. Today in Kisumu, you saw what happened. Senator Sifuna and Governor Orengo were attacked while in church by goons wielding pangas and spears. This is not that we want.
And arrows.
And if indeed, William Ruto, you say you have worked for Kenyans, if for Kenyans, you don't need to do all this. You say that we are useless people, we are brainless, you say we are agendaless, but why are you attacking us? If we are agendaless, we are brainless, we are useless, then why are you attacking us? We are saying that we will not relent as Linda Mwananchi. We will proceed on with our rallies, and William Ruto, whether you like it or not, Kenyans are saying you should go home. The
Wapenzi watazamaji, sasa mimi ninashangaa, hili ndilo taifa ambalo tumekuwa tukisema kwamba tunahitaji amani kweli? Kwa sababu viongozi ambao wanapaswa kuendeleza amani katika taifa letu la Kenya ndio wanalipa wahuni kwenda kushambulia viongozi wengine.
Mimi naona taifa letu la Kenya litaelekea Haiti. Naomba tumsikilize Orengo jinsi ambavyo ameweza kuzungumza kutoka upande wa Kisumu na wao baada ya kushambuliwa na wahuni ndani ya kanisa ambao walikuwa wamebeba mishale, mapanga. Imagine ndani ya kanisa. Sikiliza Orengo hapa.
Grateful. And I want to thank Edwin for coming and being with us in today's event. I can just say in a word, if you want to know Haiti, if you want to go to Haiti, Haiti is here. And the violence and the audacity of the violence, the way it is being perpetrated, organized, and carried out, has got the hand of the state in it. And on all those issues, I think we are going to have a well worked out and presented media event tomorrow in Nairobi. But I wish to thank the church, Archbishop, Bishop, rather Bishop Ong'injo, for his courage, his truthfulness, and his resilience. And we're with him through and through. And we hope he continues carrying the good word of the Lord to us. On my part, me, I'm used to this type of war. I want to repeat, I'm used to this type of war. I want to repeat, I'm used to this kind of war. And those in the state, because this is a war being waged by the state, with the hands of Raymond Omollo, Boya Court, we have evidence, and part of the leadership in Kisumu and in Linda Ground. Their hand is in what happened in Kisumu today. And the type of leaders who can organize goons to attack a church brazenly, those type of leaders don't deserve to be part of the leadership of a nation like Kenya. But Ruto has seized the state, he has captured it, so he uses it the way he wants. But it'll come to an end. Asante. Secretary.
Unajua mtazamaji wangu, umeambiwa kwamba ukitaka kujua Haiti, Haiti ndio hii Kenya. Sifuna yeye anasema nini? Hebu acha tuweze kumsikiliza kidogo.
We were able to safely evacuate that church. We came here for prayers on the invitation of the governor and the leadership of the Anglican Church in Kisumu. We had a small fundraiser there for the Kenya Association of Anglican Men. So that is why I was in Kisumu. And Governor, you may or may not have heard that similar acts of violence have actually been targeted at our team that went to Nyahururu today. And ours is just to say that these things are not going to stop us. I think everybody in the country now can tell that Linda Mwananchi has rattled people in very high places. And they think that the only way to deal with us is through violence. We are saying that this will not work. As Governor has said, we have seen these things before. You guys have followed our journey, our history. These are not things that are going to stop Linda Mwananchi or to intimidate us. We know that the state is running scared because they are in their last year in power. Everybody knows that in under 12 months, it is people like Sifuna and Orengo who are going to be running this country. And therefore, they are running scared, and they think that using the violence that we've seen in Nyahururu and here in Kisumu, that they think that they will intimidate us. But we want to assure them, and we want to assure the country and the people that we are not going to be intimidated. This country has to be rescued. This country lazima ikombolewe, because nobody looking at the pictures that have come out of Kisumu today or indeed in Nyahururu can be proud of such a country that you have people just brandishing weapons and walking and marching in the streets to go and attack a congregation in church. I mean, This is the lowest I think we have sunk, that you can carry bows and arrows and pangas openly in public and go and attack people who are essentially just exercising their freedom of assembly and their freedom of worship. So I want to condemn both the incidents in Kisumu, the incidents in Nyahururu. I have spoken to Governor Kang'ata. He has told me that one of his, I think it's his driver who's been shot. We are praying that he gets well soon. We are hoping to God that that man, young man, survives. He didn't do anything to deserve the sort of violence that has been meted or directed at him and the entire Linda Mwananchi team. So I just want to encourage all Kenyans that this too shall pass. This too shall pass, Governor. You keep encouraging us because you've seen even worse in your time in the public service in this country, and it too passed. You have survived Moi. We will survive William Ruto. And I want to give encouragement to the young people of this country that things can actually be different. We can be a country that is governed by the rule of law, a country that respects everybody's individual freedoms, democracy, and all the others. So asanteni sana and Mungu awabariki. Yeah.
Imagine mtazamaji wangu, hii ndio serikali ambayo tena itawaambia muweze kuwapigia kura eti kwamba watakuja kuunda Kenya ikuwe sawa. Kenya gani ambao wanataka kuunda kipindi ambapo wamechoma Kenya? Kenya gani ambao wanataka kuunda kipindi ambapo wamegeuza Kenya imekuwa Haiti? Maneno yangu ya mwisho, na mimi siogopi kusema hili. Ukipatana na jambazi yeyote ambaye ni muhuni, ambaye ni goon mwenye ametumwa na serikali, shika yeye vizuri. Kama ni mwanaume, shika hizo sehemu zake za siri, furuta furuta, ndiposa wengine watasoma lesson, because if you will forgive that goon, trust me, hawezi akakusamea wewe, hawezi. What is your take? Mimi ninahofia kwamba taifa letu la Kenya linaelekea upande wa Haiti. Those 2007 violence, it is coming back. May God bless you.